Cheza na US Gendarmerie, tuambie mtazamo wako kwenye mchezo huu.
Leo tunaenda kufanya makubwa. Tunaenda kufanya makubwa kwa sababu Gendarmerie hapa kwa Mkapa anapajua. Awamu ya kwanza alishachezea 4 hapa. Nadhani alichezea 4. Goli la kwanza aliua Ndemla, la pili Shiza. Anakumbuka. Kwa hiyo leo tunaenda kuirudia, itakuwa kama birthday. Kumfunga moja huyu au mbili itakuwa ni kitoto sana. Na tunaomba Mungu sana sana kocha amke na akili iliyotukuka. Akili iliyotukuka. Kama pale juu atatuanzishia Mugalu, winga Banda, winga Sakho, ndani Morrison. I say, ndani pale anacheza Kanuti na Mkude. Alafu nyuma pale Inonga Baka anacheza na Unyango, kulia Shomari, kushoto Mohamed Hussein. Hawa leo anakoga sita. Maana itakuwa mpela mpela mwanzo mwisho.
Wanasema Morrison anakuwa mzuri akitokea benchi.
Hata mwanzo labda nikukumbushe tu. Unakumbusha ka mechi ya Kaizer Chiefs. Morrison alianza nje ndani ya dakika 12 tu kocha akamwita, nadhani alimuita Muzamiru Yasini, akamuingiza Bernard. Ilikuwa balaa, moto uliwaka. Ile mpela mpela mwanzo mwisho, kwa sababu jamaa walikuwa wanaokoa tu. Wanaokoa tu, yani tunakuja wanaokoa tu. Kwa hiyo Morrison ni atabiriki. Vyovyote inavyokuwa, na haswa timu ikiwa inacheza. Simba sasa hivi iko kwenye malengo mazuri na timu ishakaa kifitness kwenye mpira. Timu wanaelewana. Kwa hiyo na hakika kabisa Morrison, Banda, Sakho na Mugalu ukituachia juu. Aisee, leo itakuwa balaa, mvua ya magoli itatokea leo.
Kwa nini umeona anze na Mugalu na si Kagere?
Mugalu mara nyingi huwa unajua huku pembeni ukiwa na wale simbilisi wa kupukucha kusogea ndani, alafu kuwa na mtu ambaye anaweza kukaa na mali juu kuanguka nayo chini, kumwangalia nani kaja kumpa, kwa sababu hao wote watatu nakwambia, ukimwangalia Sakho, ukimwangalia Banda, ukimwangalia Morrison, kama striker ameweza kuhold mpira akakaa nao akamwanzia yule anayokuja akibakia na beki mmoja, basi kipa atakuwa kila wakati atasema mkabe huyo, mkabe yule, mkabe yule, kwa sababu anapokuja mmoja ukimwacha mita moja anaweza kuchanganya miguu na akakutoka, anaweza kukupigia mbali akapita, wewe ukabaki pale. Kwa hiyo ina maana kama striker ndio kashakaa na beki mmoja namba 4 namba 5, akidribble mpira umekaa, I say wale wanaokuja itakuwa balaa. Ndio maana nikasema hivyo. Ina maana Mugalu ni mzuri wa kuweza kukaa na mali, pia kujiposition, anaweza kukaa na yeye kupunguza mtu akapiga pale akaomba tena huku. Yaani mbele pale itakuwa kama sikukuu leo kama akianza nao.
Bwana Adebayo amekuwa msumbufu kwa baadhi ya mabeki.
Kwa mchezaji mmoja ukisema msumbufu inakuwa sio kitu. Ili timu iwe bora kuwe na wasumbufu wengi. Ndio maana ukaona sie tukaonyesha njia tumuongeze tena aje kuwasumbua ndugu zetu hawa wa hapa. Yaani aongezeke pale awasumbue. Lakini Adebayo huyo huyo amecheza kwa watu wote wameadhibiwa. Lakini sisi tukimwangalia labda tuseme mchezaji mmoja anaitwa Aziz Ki kutoka ASEC. Yule mchezaji ni msumbufu sana. Umeona kasumbua kila timu. Lakini ukiangalia kwenye upande wa Simba hapa ASEC alichezea goli 3 bila chochote. Umeona? Kwa hiyo huu ndio ubora wa Simba. Kwa hiyo mtu akiwa mzuri ni huko kwake, akija hapa sisi hatujali uzuri. Tunachojali sisi ni kuchukua pointi 3 na mtu aondoke hapa akiwa na masikitiko.
Bwana, kuna watu wanaombea mabaya mfungwe wakisema kwamba mkishinda wao mnasumbua kwa kuwazomea.
Hao tumewazoea pembe la ng'ombe. Roho zao za korosho sisi hazitusumbui. Kama mfano wanaomba hawajawahi hata siku moja kwenye kimataifa sisi wakatuombea mazuri. Hata kama tunataka tuwaletee kombe ili la shirikisho lije hawatakubali. Wajaribu tu, wakubali tu. Simba tumewazidi, wajifunze kutoka kwetu, na wao labda wanaweza kubahatisha. Wakati sisi tumeshajipanga kwenda kuchukua klabu bingwa, na wao wajipange kuanza na shirikisho, at least wafike robo finali kidogo tuwaone kwamba na wao wanajua.
Bwana, shukrani sana.
Haya, asante sana.
Pamoja sana.